Na sasa tuelekee mkoani Arusha. Wadau wa elimu wameomba kuendelea kuwasaidia wanafunzi hususan waliopo vijijini kutokana na kukumbana na changamoto nyingi zikiwemo za ukatili wa kijinsia ambapo wengine wanalazimishwa kuolewa. Haya yamesemwa na mkurugenzi wa taulo za kike za HQ Selina Letara wakati akigawa taulo za kike zenye thamani ya shilingi milioni 7 kwa wanafunzi wa shule mbili za msingi zilizopo jijini Arusha. Amesema ndoa za utotoni zimesababisha wanafunzi wengine kuacha kuendelea na masomo kutokana na kulazimishwa kukatisha masomo na kuolewa wakiwa na umri mdogo.
Leo niko kijijini kwetu Musa, shule ambayo mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Nimewakumbuka kwa sababu kuna changamoto nyingi sana huku kijijini. Mbaya zaidi huku ndoa za utotoni ndio zimekithiri. Mtoto anachumbiwa akiwa tumboni, akitoka mvulana anakuwa rafiki, akitoka msichana anakuwa mke. Kwa hiyo nimeongea sana na wanafunzi, tumekubaliana wasikubali kukeketwa, wasikubali ndoa za utotoni. Kimasai tumesema kitu inaitwa omumai. Tumelishana amini kuwa waandike vizuri darasani na kwenye mitihani ili wafaulu. Pia nimewagawia taulo za kike zenye thamani ya milioni 2 kwa shule ya primary ya Musa na shule ya primary ya Oljorobus thamani ya milioni 5.
Naye mwalimu mlezi wa shule ya msingi Olkorasi Rehema Mushi amesema kuwa jamii ya Kimasai imekuwa na changamoto ya kuwakataza watoto wa kike kwenda shule na kuwaozesha wakiwa na umri mdogo. Huko nao baadhi ya wanafunzi Silvia Frank na Dorcas Wilson wakimshukuru kupatiwa msaada huo.
Kwa upande wa maeneo haya ni tatizo kubwa sana. Ni kweli watoto wanachumbiwa wakiwa wadogo sana. Unakuta mtoto yuko darasa la 3 tayari ameshapewa mchumba. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa maeneo haya. Watoto wanachumbiwa kwa kiasi kikubwa sana. Wanakosa masomo kwa sababu hiyo. Watoto wengi wameacha shule kwa sababu hiyo ya kuchumbiwa wakiwa wadogo. Unakuta mtoto wa miaka 18 unakutana naye kliniki anapeleka mtoto miaka 14, miaka 12 ana mtoto. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwenye maeneo haya. Kwa hiyo elimu kwa ndoa za utotoni inahitajika sana katika haya mazingira.
Wanaamini kuwa mimba za utotoni ni kama, yani mtoto asipochumbiwa akiwa mdogo, akija kuwa mkubwa atakosa mume au atakosa au hatoweza kujifungua salama, anaweza akapoteza maisha.
Kwa kukumbuka tena shule yetu aliyosoma shule yake na kutufundisha kukataa ndoa za utotoni, ukeketaji na mimba za utotoni.